Ya ufunguzi, lakini kabla sijafungua niwatoe maneno machache ili tuweze kuelewa haswa lengo la kufika hapa. Lakini ndugu zangu viongozi wa mila, mimi niseme wazi tu kwamba katika jamii zetu hizi za wilaya ya Ngorongoro, jamii yetu ya Batemi na jamii yetu ya Kimasai, viongozi wa mila imekuwa ni kundi muhimu sana katika maendeleo ya wilaya yetu. Kwa hiyo sisi kama serikali tunatambua juhudi zenu, tunatambua juhudi zenu za dhati kabisa katika kuleta maendeleo ya wilaya hii. Na mara zote tukiwa na jambo lolote tunawaita viongozi wa mila, tunazungumza nao kwanza. Tukishazungumza na viongozi wa mila, mambo yanakuwa ni marahisi kweli kwenye utekelezaji kule chini kwenye level ya wananchi. Kwa sababu wakishaelewa viongozi wa mila, basi ni rahisi sana kuelimisha wale wananchi ambao wanaongoza. Katika hili mimi siwafiche ndugu zangu, ziko jamii nyingine ambazo zimeshaacha utamaduni huu, lakini kwa wilaya yetu ya Ngorongoro mnaendelea kudumisha, na mimi niwapongeze sana kwa hilo. Jambo la pili, tumekuja hapa kupewa elimu hii, elimu ya sheria, ili na sisi viongozi tuelewe elimu ya sheria, tujue umiliki wa ardhi kisheria, ili na sisi tukitoka hapa sasa tukawafundishe na wale wenzetu ambao wako kule chini. Tunafahamu zipo juhudi nyingi sana za serikali zimefanyika hapo katikati. Vijiji vimepimwa, tumeshiriki mazoezi yale, na baada ya hapo kinachofuata zaidi kinachosubiriwa ni kutolewa hati za kimila. Zile hati zikishatolewa za kimila, basi mwananchi akiwa na hati yake inakuwa ni rahisi yeye kwenda kwenye taasisi yoyote kufanya shughuli yake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Huko nyuma kulikuwa na kwamba tulikuwa na eneo ya ardhi lakini ilikuwa na changamoto zake. Lakini sasa hivi tunapozungumza imeshafahamika kabisa na zile ardhi za vijiji vimeshapimwa. Kwa ndugu zangu wana media, ndugu zangu Malaigwani, kinachofuata ni serikali kuja kutoa zile hati za kimila kwa wananchi. Na zile hati za kimila kama alivyozungumza ndugu yangu hapa ardhi, zina manufaa makubwa sana kwa sisi wananchi. Zina manufaa makubwa sana kwa sisi wananchi wa wilaya ya Ngorongoro. Kwa ndugu zangu, tuendelee kuunga serikali mkono. Tuunge serikali mkono kwa sababu serikali hii yetu ya awamu ya sita ni serikali ambayo inapenda wananchi wake. Na ndio maana saa hizi tunafika mahali wananchi watamiliki ardhi, watamiliki ardhi kimila, watamiliki ardhi kisheria kwa mujibu wa sheria ambayo tumeisoma ya mwaka 1999. Kwa hiyo tunapoelekea ndugu zangu, ni baada ya ile zoezi kukamilika ni kuja kugawa hati za kimila. Na kila mtu atagaiwa kwenye eneo lake. Na kama tunavyojua, ardhi ndio rasilimali ya muhimu sana katika dunia hii ya sasa.
Habari, mimi naitwa Joseph Parsambei na ni mkurugenzi wa Mtandao wa Wafugaji Tanzania TPCF, shirika linalofanya kazi ya kutetea haki za wafugaji Tanzania. Tunafanya kazi katika mikoa 8 ya Tanzania ikiwepo mkoa wetu wa Arusha na wilaya yetu ya Ngorongoro. Kimsingi sisi kama shirika tunafanya kazi katika maeneo haki za binadamu, utawala bora, haki rasilimali na haki za kina mama. Kimsingi sisi tunaona kwamba serikali pamoja na viongozi wa mila kwenye eneo letu la governance tunafanya kazi ya kuwaleta pamoja waweze kuzungumza, upande wa serikali waelewe mifumo ya utamaduni wa wafugaji, namna wao wa uongozi, lakini pia upande wa jamii waweze kuelewa mfumo wa serikali inavyofanya kazi au mfumo wa nchi, mfumo wa sera na sheria. Kwa hiyo kimsingi tunakuwa tunawaleta pamoja katika eneo letu la governance au eneo letu la usimamizi au utawala bora. Niseme tu kwamba sisi kama shirika tunasikitishwa sana pale inapotokea kwamba viongozi wa serikali au viongozi wa jamii wanashindwa kukaa pamoja, au viongozi wetu wa kisiasa wanashindwa kukaa pamoja na viongozi wa Mila pamoja na viongozi wa serikali na kuweza kutatua changamoto zilizopo. Mimi kama mzaliwa wa hapa Loliondo, lakini pia kama mzaliwa natamani sana kuona jamii yangu ya wafugaji kama ilivyokuwa siku zote zikishirikiana na serikali. Na viongozi wa mila waliomba kwamba wanataka mkutano mwingine na serikali, na sisi tuko tayari kuwasaidia ili waweze kupata mkutano mwingine na serikali, wakae waongee na serikali. Lakini pia na makundi mengine vijana, tuko kwenye pipeline, mipango yetu kuhakikisha kwamba tuta engage properly na wilaya ya Ngorongoro mpaka kieleweke. Lakini pia tuko tayari pia kukabiliana, na hii ni vizuri tukaweka wazi, na watu ambao wanapotosha mambo ya Loliondo. Unakuta mtu anasema kwamba Loliondo iko Longido. Huyo ni mtu ambaye amekaa Dar es Salaam akaanza kuandika habari zake, akaandika nini, akapotosha. Wamasai sijui wangapi wameuawa, wakati huo ni uongo mtupu. Kwa hiyo tunataka tuseme mambo ambayo ni ya kweli tu, na sisi kama taasisi ya kiraia tunataka tusema mambo ambayo ni ya kweli tu. Kwa hiyo kimsingi tuseme tu kwamba hapa kwetu Loliondo kama kuna changamoto zozote zile, hali halisi inaruhusu sasa jamii kukaa na serikali na kuaddress yote ambayo wanafikiri kwamba ni changamoto.
Majina yangu naitwa Kajuru Steven, mzee mashuhuri kutoka kata ya Samuye. Tunashukuru kwa kupata semina hii ambayo inatufundisha umuhimu wa malaigwana na wazee wa mila kumiliki ardhi na kujua namna ambavyo wanaweza kusaidia katika umiliki wa ardhi. Jambo ambalo nimeliona ni jipya sana kwa leo, na tunashukuru mkurugenzi wa TPCF kutuletea hii semina. Leo nimejifunza kwamba na wanawake wanatakiwa kumiliki ardhi. Hapo mwanzo sisi tulikuwa tunajua wanaume tu ndio wanamiliki ardhi, lakini kwa leo kwa semina hii tumeona kwamba wanawake nao ni sehemu ya umiliki wa ardhi. Lakini kikubwa zaidi tumefundishwa ni muhimu viongozi hawa wa mila wa kijamii waweze kushirikiana na viongozi wa serikali pale panapotokea changamoto tuweze kutatua kwa pamoja. Hilo ndio lilikuwa swala la msingi, na tuendelee kuomba kwamba semina hizi ziendelee kuja, tuendelee kujifunza zaidi.
Mimi naitwa kama Mbar Sambei kutoka kijiji cha Lorien, kata ya Lorien, wilaya ya Ngorongoro. Ni kiongozi mzee mashuhuri. Mimi ni mzee mashuhuri katika kijiji cha Lorien, ni msaidizi ya Laigwanani ya mila. Nimekuja semina ya TPCF, nimekuja kujifunza mambo mengi, nimekuja kujifunza mambo ya ardhi kwa ajili ya matumizi ya haki ya kumiliki ardhi. Nimekuja kwa ajili ya ushirikiano ya kiongozi ya serikali na kiongozi ya mila. Nimejifunza na nashukuru sana. Nimekuja kupata mambo mengi kwa ajili ya kujua ardhi, namna ya kutumia ardhi, na sisi hakuna shida na serikali. Serikali nimekuja tu kupima vijiji, kila kijiji nimeshajua upande ya kijiji yake, na sisi unashauri serikali tukae pamoja, tuwe kitu kimoja, viongozi wa serikali na viongozi ya mila, kwa maana akitengana hakuna kitu ambayo unaenda mzuri, lakini kushirikiana ndio unaleta mambo mazuri.